Leo nitasema na wewe kuhusu Roho Mtakatifu, okay? Na nitakachokufundisha utaandika utendaji wa Roho Mtakatifu kwa mwanadamu. Na katika ibada hii you'll be very surprised jinsi Roho wa Mungu atakavyoshughulika na watu kwa namna yake ya kipekee sana. So jitahidi usipitwe wala kuachwa nyuma, okay? As I'll be ministering to you, as I'll be preaching to you, I expect a lot of divine interventions. Kaa ukitarajia Roho wa Mungu kukugusa. Kama ulishajaa Roho Mtakatifu, tarajia kujazwa tena.
Amen.
Kama umejazwa, tarajia kububujika tena.
I receive.
So it's a very wonderful service today.
Amen.
Okay? Matendo sura ya kwanza mstari wa 4 mpaka wa 5. Hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana aliwabatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Mistari ile tunayoisikia, anaandika maneno ya vitu alivyokuwa amevisikia kwa wale waliokuwa karibu sana na Yesu, na anasema aliwaambia msitoke Yerusalemu. Do not take any step, don't go anywhere, do not move at all. So Yesu anawaambia watu wake, anawawekea kizuizi: chochote mtakachokifanya msihangaike na msipige hatua mpaka muwe na uhakika mnaye Roho Mtakatifu. Sasa nawaambia wait, relax, hold your peace until you have the Holy Spirit. Sasa watu wengi tunapoongelea ujazo wa Roho Mtakatifu au tunapoongelea Roho Mtakatifu anafanya vipi kazi pamoja nasi, ni vigumu sana kuelewa mpaka uwe umeeleweshwa au umefundishwa. Kwa watu wengi hawajui Roho Mtakatifu anajishughulisha vipi na mwanadamu kila siku. Wewe unajuaje unayoyafanya? You have the Spirit of, and how does he deal with you? Kwa nitakufundisha vitu vitatu tu ambavyo ni vya muhimu sana, na ukivielewa utakuwa umeelewa sehemu kubwa sana ya utendaji wa Roho Mtakatifu. Na kama umepata kakitabu, fundisha tu ndani ya chapter ya pili. Roho Mtakatifu anatendaje kazi kwa mwanadamu? Anajishughulishaje na mwanadamu? Roho Mtakatifu anajishughulisha na mwanadamu kwa viwango vitatu. Kiwango cha kwanza, jinsi Roho Mtakatifu anavyojishughulisha au anavyotenda kazi kwa mwanadamu inaitwa juu ya. Anafanya kazi au anatenda kazi au anajishughulisha na mwanadamu akiwa juu yake. Matendo 1 mstari wa 8. So namna ya kwanza Roho Mtakatifu kukuvaa, kukushukia, kukujaza ni pale anapokuja juu yako. Na Roho Mtakatifu akija juu yako ndio ngazi ya kwanza kabisa, ndio ngazi ya kila mmoja anayeamini kwamba kuna Mungu. Nisomee mstari, mtumishi.
Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Nanyi mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu. So ngazi ya kwanza ya Roho Mtakatifu kutenda kazi na mtu ni pale anapokuja juu yako. Roho Mtakatifu akija juu yako, si kwamba umejaa Roho Mtakatifu. Anakuja juu yako akusaidie kufanya kazi. Anakuja juu yako akusaidie katika huduma. Anakuja juu yako akusaidie katika maisha yako ya kila siku, sio ujazo. Na akiwa amekuja juu yako, kwa sababu nimesema ni ngazi ya kwanza, hii ni ya kila Mkristo. Yeyote anayesema mimi ni Mkristo, ngazi hii Roho Mtakatifu anaweza akafanya kazi pamoja naye. Na si tu anayesema ni Mkristo, popote Mungu anapotaka kazi ifanyike, Roho Mtakatifu kwa sababu ni Mungu anaweza akamshukia mtu yeyote ili kusudi la Mungu lipite mahali pake. Kwa ngazi ya kwanza, usishangae mtu akawa hajaokoka kabisa, ni mwanasiasa huko nje, lakini akawa anafanya kazi zinazoonekana kabisa ni za utumishi wa Mungu. Kwa hiyo ukasema mbona huyo ni mwanasiasa? Wewe ukiona matendo yake, anavyoongoza, anavyosaidia watu, anafanya kinachoonekana kuwa kaokoka, kumbe hajaokoka. Ni Roho Mtakatifu ameamua kuja juu yake apitishe kusudi la Mungu. So Roho Mtakatifu akija juu yako anakupa ujasiri. He gives you courage. Roho Mtakatifu akija juu yako anakupa utayari, readiness.
Roho Mtakatifu akija juu yako anakupa zeal, shauku. Roho Mtakatifu akija juu yako anakupa vipawa, gifts. Ni pale anapokuwa yuko juu yako. Ndio maana ukiona mtu ambaye hajaokoka anaweza akakupa ushauri mpaka ukasema amepata wapi maneno haya. Roho wa Mungu ameshuka juu yake akusaidie wewe kusudi na mapenzi ya Mungu yapite. So Roho wa Mungu anafanya kazi au anatenda kazi na watu kwa kuwa juu yao. Na kwa nini juu? Na nimesema akiwa juu yako, he comes on you kupitisha kusudi la Mungu. Kwa wasomi wa Biblia, kuna kisa kimoja kwenye Biblia ambacho nakipenda sana, ni kisa cha punda wa Balaamu. Biblia inasema Balaamu alikuwa nabii, akakataa kumsikiliza Mungu, kalipwa pesa aende alani wana wa Israeli, lakini Biblia inasema punda wake akafunguliwa macho, akaona rohoni, akaona rohoni, akaona malaika ameshika upanga. Balaamu nabii akamchapa punda aende, punda akakataa, chapa punda akakataa, sogei. Balaamu nabii amefumbwa macho, lakini punda amefunguliwa macho. Si tu kuishia hapo, Balaamu akamtandika punda akaongea, kwa nini unanichapa? Kila siku tunafanya kazi pamoja, leo hii ukiona nimegoma, kuna hatari pale mbele. Ni kitendo cha Roho Mtakatifu kukalia chochote kilichopo kusudi la Mungu lipite. Kuna watu wengi leo hii kwa sababu amekaliwa na Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu akampa vipawa ili apitishe kusudi lake. Roho wa Mungu akikushukia, una kazi ya kufanya, abaki juu yako. Na wengi ambao Roho wa Mungu anawashukia kupitisha mapenzi yake, kupitisha kusudi lake, wanajisahau, wakafikiri wamefika, na wanamtenda dhambi inayoitwa kumzimisha Roho, quenching the Holy Spirit. Ukijiona umepoteza shauku ya huduma, ukijiona umepoteza bidii, ukijiona umepoteza ujasiri wa kufanya kitu, usikimbilie kusema wale wana shida. Mnanisikia watu wa Mungu? Usikimbilie kusema wale hawanielewi. Wewe jiulize, yule Roho wa Mungu aliyekuwa anakushukia ukawa wewe ndio wa kwanza kutumika, alienda wapi? Aliyekuwa anakupa confidence, unaweza ukakusanya watu mkajadili mambo, unaweza ukawashawishi mambo yakatendeka. Ile shauku ilienda wapi? Kabla hujasema ni yule ni huyo. Acha niwaambie watu wa Mungu, prayer is work. Maombi prayer is work. So kwa sababu ni kazi, inabidi Roho Mtakatifu akuwezeshe uwe na kiu na shauku ya kuomba, uamke usiku wa manane and you pray. It is work. Mwili wote unasema ungesubiri nusu saa kidogo, lakini Roho wa Mungu anasema no, go and work. Ulikuwa unaweza ukajifungia chumbani ukanena nusu saa, lisaa, ukaomba. You were a prayerful woman. Ulikuwa mwanamke anayeomba, ulikuwa unatumika, ulikuwa unajibidisha, unajituma, ulikuwa unafanya bila mtu yoyote, ulikuwa unawezeshwa na Roho mwenyewe. Hakuna aliyekuwa anakutia moyo. Why? Alikuwa juu yako. He was empowering you. Amezima. Na bahati mbaya unalaumu na kunyoshea watu vidole. Saidia kumwambia jirani, toa vidole kwa watu.
Toa vidole kwa watu.
Jichochee ule moto urejee.
Jichochee ule moto urejee.
So ukitaka kutunza Roho wa Mungu juu yako, be responsible. Jikague wewe kama wewe, ujiulize, lakini do I still have that fire in me? Je, bado nayo hiyo shauku? Na nimekuambia Roho akiwa juu yako anapitisha kusudi lake. Anyone can have the spirit upon them. It is so surprising. Yeyote yule, hata mlevi anaweza akanywa pombe zake akalewa, Roho Mungu akamshukia akwambie, wewe usipoacha wizi wewe utafungwa na pombe zake. Akimaliza kuambia yale maneno, Roho Mungu anamuacha. He goes off him. Why? Anakuja juu yako. Ndio maana Yesu akamwambia msitoke Yerusalemu mpaka muwe na uhakika amekuja juu yenu, amewajilia. Haleluya.
Amen.
So level ya kwanza nimesema ni Roho Mtakatifu akiwa juu yako. Utamzimisha Roho Mtakatifu ukipuuza vipawa na karama Mungu alizokupa. Vile vipawa na zile karama sio wewe, sio shule yako. Vipawa ulivyo navyo, uwezo wa kiuongozi, ujuzi ulionao, si wewe ulijipa, si kwa sababu umesoma shule sana. Ni Roho Mtakatifu kawekeza ndani yako. Ukivipuuza na usivitumie, utamzimisha Roho. Siku itakuja utajikuta hauna tena ile kiu ya kutumia kile kipawa. Utajikuta kile unapopewa nafasi Hauna kosa, mimi sijisikii, wampe mtu mwingine. Roho alishatoka juu yako mwanzoni, hata bila kupewa cheo ulikuwa wewe ndio wa kwanza kujitokeza. Wewe ndio aliyekuwa mshauri wa kila kitu, wewe ndio aliyekuwa unakosoa kila kitu, wewe ndio aliyekuwa na kila kitu. Huna cheo lakini you're there. Lakini akitoka juu yako, hata ukipewa cheo utabaki nyumbani. Sasa unajiuliza, cheo hichi bila uwezesho nitafanyaje? Ndio jichochee Roho wa Mungu arudi juu yako.
Amen.
Na nimekwambia kwa kutokupuuza vipawa na karama zilizoko juu yako. Maisha ya dhambi yanamzimisha Roho. Maisha ya mazoea yanamzimisha Roho. Ukifanya kitu chochote kimazoea, ujue Roho wa Mungu atatoka juu yako akuache ufanye vitu vyako kimazoea. Mimi ni mtumishi wa Mungu, acha niwaambie watumishi mnaotumika kama popote, kamwe usitumike kimazoea. Usiingie ibada yoyote ukasema najua nitakachokihubiri. Usiingie ibada yoyote ukasema najua nitakavyoomba. Ombea kila ibada kana kwamba ni mkutano wa injili. Kuwepo watu wanaomba na wewe wasiwepo. Wewe kama wewe omba. Ukianza kufanya mazoea ukasema nikija tu pale nitaona roho nitatabiri, ujue shetani ataanza kukupa vya kwake. Roho wa Mungu atakaa pembeni. Why you are walking in familiarity? Yaani mnaimba mje tu, anajua. Uendi kufanya zoezi, hauna nidhamu ya kile unachokifanya. The spirit will go off you. So ukitaka asitoke juu yako, mwambie jirani, kama hutaki Roho Mungu atoke juu yako, acha mazo.
Kama kitu acha mazo.
Siku akaacha mazoea kwa Mungu kwa Roho Mtakatifu. Maisha yasiyo na maombi yanamzimisha Roho Mtakatifu. Na watu wengi walipo leo ni hapo. You don't pray and you expect the Spirit of the Lord to stay on you. Impossible and it can't be. Maisha ya ubinafsi yanamzimisha Roho. Vipawa na karama ulizopewa ukianza kuzitumia kibinafsi, kujitafutia unavyovitaka wewe, ujue Roho wa Mungu, he will lift off you. Inashangaza sana kwamba sisi tukianza hii kazi ya Mungu tunaizoea na tunaijua. Kwa ukiniambia nenda uhubiri, nikishika tu Biblia yangu siwezi kukosa cha kuhubiri, because this is the job I've been doing tangu 2011. So ni rahisi sana kuingia kwenye dhambi ya mazoea ukasema I will do it again. Ukafika mbele ukafungua Biblia, cha kuombea watu, najua nasema Yesu vitatokea, ukaenda hivyo hivyo, lakini Roho wa Mungu anakaa mbali. Vipawa kaanza kuvitumia ukasema mimi nikiita watu kutoa mchango, sauti yangu anaisikia, hicho ninacho, like serious? Na unaanza kukitumia kinyume na Roho wa Mungu anavyotaka. He goes off you. Hakai palipo na kumdharau. Kuto kumsikiliza Roho Mtakatifu, he goes off you, he lifts. Disobedience quenches him off your life. Na ya kwanza Roho Mtakatifu anavyotenda na wanadamu inaitwaje? Anatenda akiwa juu yako na kuombea Roho wa Mungu aje juu yako, afanye kazi maishani mwako.
I receive. I receive.
Hata kama ni mfanyabiashara unajishughulisha, Roho akiwa juu yako utafanya kazi kwa namna ya viwango na ya tofauti sana.
Amen.
Ukiona watu wasiokata tamaa, watu wasiokufa moyo, ukiona mtu asiyekimbia majukumu, si kwa sababu anajua sana, Roho wa Mungu yu juu yake, anamwezesha. He stirs him or her up to do what he must be doing. Mimi nimeokoka mwaka wa 82, hawa vijana walikuwa hawajazaliwa. Sawa, walikuwa hawajazaliwa. Una moto kama wa kwao? Katika maisha ya wokovu usikubali hizo historia. Mimi nimeokoka, nimehudumu na mtumishi fulani mkubwa Bonnke, mara ya kwanza anakuja Tanzania, sisi ndio tulimpokea. Sawa, mlimpokea. Leo hii moto unao? Saidie kuuliza jirani, bado moto unao? Papana ingia ndani ya nchi hii. Alipokuja Arusha pale Lush Garden, nani alikuwepo? Je, moto uliokuwa nao pale bado unao? Na usinyoshe vidole kwa watu, wewe jikague, jiulize, kumbe Roho Mtakatifu usitamani kuona makosa, tamani kubaki na Roho Mtakatifu.
Amen.
Wewe kama wewe, acha watu wafanye wanavyovifanya, lakini wewe tunza Roho akiwa juu yako.
Amen.
Acha watu wakupige, wainuke, wafanye vyovyote, wewe tunza Roho wa Bwana juu yako. Ndio mtaji wako wewe kama wewe. It is what gives you relevance in the spirit. Roho wa Mungu akishakuacha hauna umuhimu katika ulimwengu wa roho. Muulize Samson, Roho wa Mungu alipotoka juu yake, aliyekuwa anang'oa mageti Akamatwa kama sungura, kanyolewa nywele, kanyofolewa macho, lakini Roho alipokuwa juu yake was powerful. Wewe ulipokuwa na Roho wa Mungu juu yako, you were powerful. Acha nikwambie ukweli, ulipokuwa unaenenda kwa Roho kuwa juu yako, you were powerful. Leo hii unaweza ukajiona you are powerful, lakini umepungua viwango, hauko kama ulivyokuwa, hauna uwezo kama ulivyokuwa mwanzoni. Shetani akitaka kukuniga leo, anakuniga kirahisi sana. Jinsi ulivyokuwa unajituma, Roho wa Mungu alikuwa anakulinda kwa sababu yu juu yako. Hey, ambie jirani yako, Roho wa Mungu arudi juu yako.
Roho Mungu arudi.
In the mighty name of Jesus. Njia ya pili, Roho Mtakatifu anavyotenda kazi kwa wanadamu. Yohana 14 mstari wa 16 na 17. John 14, 16 and 17. Roho wa Mungu anafanya kazi na wanadamu akiwa ndani yao. Ndani yao. Level ya kwanza yu juu, anamshukia yoyote, anashukia chochote. Mkiona watumishi wanatumia visaidia imani ambavyo vinapigwa vita kweli kweli, wanaovipiga vita wana haki na wanaovitumia wana haki. Kwa sababu gani? Roho wa Mungu mwenyewe, kama mtu atapona na yuko kwao Singida na mtumishi yuko Arusha, Roho wa Mungu hapati tabu kushuka juu ya kitambaa. Yule akapelekewa kusudi la Mungu aitwaye mponyaji aponye mtu yule. Roho wa Mungu akiwa juu ya, hapangiwi, anashukia chochote anachokitaka. Ndio maana nimekuambia ukianza kuwa mbinafsi, kuwa selfish, utatumia vibaya na Roho atakuacha. Utakutana na mtumishi anaanza kufanya show na comedy na uwezo wa Roho Mtakatifu. Naenda kutikisa hichi kile atakachokigusa. Mtaona, mtaona, njooni mjipange. Si unaanza kufanya mazingaumbwe na uwezo wa Roho Mtakatifu. Pale Roho wa Mungu shifts, na ubaya wa ulimwengu wa roho haukubali kuwa na utupu. Roho wa Mungu akitoka, roho wa upande mwingine anaingia immediately. Roho wa Mungu sio comedian. Wewe unataka ufunguliwe, una magonjwa sehemu ambazo Biblia imesema mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Sehemu iliyo na gonjwa mimi siwezi kuweka mkono wangu, takuombea maji nikwambie nenda kafanye hivi na hivi. Roho wa Mungu hatakataa kushuka juu ya kitu kile kama alivyoshuka kwa yule punda wa Balaamu. Na yule anapoenda kukitumia, Roho wa Mungu yule yule anapitisha au anatimiza kusudi la Mungu kwa mtu yule. Tatizo pekee ni wewe mtumishi unapoanza kufanya comedy na Roho wa Mungu akija juu yako. Ndicho Samsoni alichokifanya. Kila anapokuja wakitaka kunishinda mimi, mimi nguvu zangu mnanifunga kamba miguu yangu hii. Wakamfunga akaikata chwa. Kumbe naweza nikarudia tena. Umenidanganya wewe mwanaume, kwa nini? Sawa, ukitaka kunishinda, kama unataka kunishinda we nikamate tu hivi, utakuwa akafanya mzaha na uwezo na Roho wa Mungu akishuka juu yeye akifikiri atakuwa naye daima. Watumishi wengi walishampoteza Roho wa Mungu na Roho wa upande mwingine ameshakaa pale, na Wakristo washirika wetu mlivyo na hamna spirit of discernment. Ninyi mkiona mna huyo ni roho, huyo ni pala, hakuna Roho wa Mungu. Hii injili ni ya kitume. Kwa ukiingia sehemu yoyote wanafanya mzaa comedy na utukufu wa Mungu. Wewe uliye kiroho uwe makini useme, is this the Holy Spirit they are playing games with? Na Roho wa Mungu akitoka juu ya mtu kumrudisha kazi ipo. Why? He comes to stay. Wewe ndio unayeamua umzimishe. Ndio maana mstari umesema usimzimishe roho. Saidie jirani, mwambie hey, usimzimishe roho, asitoke juu yako kwa jina la Yesu Kristo.
Usimzimishe. Jina la Yesu.
Mimi nawaombea kwa jina la Yesu.
Oh yes sir.
Roho wa Mungu aliye juu yako, aliyekupa vipawa na karama, vikakutengenezea nafasi, vikakufanya ukapata hiyo kazi, vikakuletea kupata hiyo biashara, asitoke juu yako katika jina la Yesu Kristo.
Yes sir. Oh yes sir. Yes sir. Oh yes sir. Yes sir. Amen.
Na kwa imani sema amen.
Amen. Amen.
Ya pili nimesema anatenda kazi kwa mwanadamu akiwa ndani yake. John chapter 14 verse 16 and 17. Nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu huu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Now tukienda level ya pili, it is a privilege to those who are the sons or the children of God. Ile ya kwanza nimesema Roho anaweza akashukia chochote, anything. Lakini level ya pili si ya chochote, si ya yeyote. Roho wa Mungu anashuka na kaa ndani yako. Akija ndani yako, kazi ya kwanza au kazi kuu ya Roho Mtakatifu kukaa ndani yako ni kujenga tabia ya Kristo ndani yako. Roho akija kukaa ndani yako, kazi ya kwanza au kazi kuu anayoifanya kwako ni kukujengea tabia ya Kristo ndani yako. Roho wa Mungu akikaa ndani yako ndiye anayesababisha uzae tunda la Roho tulilojifunza Jumapili. Kwa ukiona hauna tunda la Roho au tunda la Roho limeoza upande, tatizo sio wale, Roho ndani yako, kwa sababu kazi yake akiwa ndani yako ni kuzalisha tabia ya Kristo ili uitwe Mkristo wa kweli. Anakaa ndani yako ili uzae tunda la Roho. Roho wa Mungu kukaa ndani yako ndio uthibitisho kwamba we ni mwana wa Mungu. Roho wa Mungu akiwa ndani yako, namna ya kuachana na wewe ni pale unapomuhuzunisha. Efeso 4:30. Roho wa Mungu akiwa ndani yako hakuachi kama yule wa kwanza. Wa kwanza anakuacha, he goes off you. Ya pili akiwa ndani yako hakuachi, lakini anahuzunika.
Wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu, ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi.
Wala msimuhuzunishe Roho. Roho Mtakatifu anahuzunishwa kwa kila kinachoingia ndani yako, kama si cha kimungu. Why? Ndipo tunapopata mstari unasema mili hii ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa chochote unachokiruhusu kuingia ndani yako, kwa kutazama, kwa kusikia, kwa kugusa, kama si cha kimungu, kinamsababisha kuhuzunika ndani yako. Na watu wengi unaowakuta wenye huzuni, machungu ya maisha, sio wao ndio wenye uchungu, ni Roho wa Mungu ndani yao. Kwa hiyo hazalishi tena lile tunda ambalo sehemu tulijifunza Jumapili ni furaha. Kwa unakutana mtu kila siku kanuna, yani ana maasira. Kinachokufanya utembee na ile maasira na uchungu, Roho wa Mungu ndani anahuzunika. Na Roho wa Mungu anahuzunikaje? Nimekuambia njia rahisi ya kujua ni vile unavyoviruhusu viingie ndani yako. Ni taarifa zipi unazisikia? Je, zinapalilia uwepo wa Roho Mtakatifu ndani yako au zinamhuzunisha ndani yako? Mimi katika maisha yangu kitu ambacho nimekataa na sikiruhusu ni kuangalia habari mbaya. Eti ona ajali, watu wamekufa, sikubali hata ufanyeje. Why I'm not looking for that. Ona walivyochinjwa wote, mguu umeanguka kule, ona shingo imekatika. Naangalia ya nini haya? Yananiongezea nini? Lakini unajua kuna mtu ndio vitu hata akiingia kwenye mtandao ndio vitu anavyovitafuta. Kila palipo na tukio la anguko la watu kupigwa, hapo ndio anataka. Utamuhuzunisha Roho wa Mungu bure. Yaani unataka ujue wananisema nini, wanasema nini juu yangu. Wewe si Yesu. Yesu peke yake ndiye aliyekuwa na msuli wa kuuliza huko mkiwa mnapita pita wananihitaji. Na bahati mbaya wote taarifa zote alizopata zilikuwa negative wote. Yaani Yesu ndiye mtumishi wa kwanza ambaye hakueleweka na dunia nzima. Mnafikiri nyinyi hamtuelewi? Yesu anawauliza wananihitaji, wewe ni Elia, wewe ni Yohana. Amefundisha muda huu wote hawajui mimi ni Yesu. Asema sawa. 1 2 3 4 5 6 7 12. Na ninyi mnasemaje? Wakakaa kimya. Kwa muda wote anatembea na wale wanafunzi na ushabiki wao. Wakina Yuda wanashika mkoba wana hela zake, wakina Petro anatembea na seme kama Wamasai, wako naye kila anakoenda, wanasukuma watu, lakini hawamuelewi kabisa. Anawauliza, sawa, wale hawajanielewa wananiita Elia, wanasema mimi ni Yohana Mbatizaji, wanasema mimi ni chochote. Ninyi 12 mnasemaje? Wote wakakaa kimya. Wewe sio wa kwanza kutokueleweka na watu. Nisaidie kumwambia jirani. So usitafute sana kueleweka, utapata tu huzuni za bure. Lile lilikuwa linatosha kumpa Yesu huzuni kweli kweli. Anasema watu wote ambao nimekaa nao wamekula chakula changu, nimetenda miujiza, nimefanya ishara hizi zote, wanaona, bado hawajui mimi ni nani. Petro akanyosha mkono kiwiziwizi, wewe. Yesu akanyamaza, akamwangalia, akamwambia Petro, hata hayo uliyoyasema si wewe. Hayo uliyoyasema umefunuliwa, ninyi wote hamnielewi. Na juu yako, juu ya mwamba huu, meaning juu ya ufunuo huu nitajenga kanisa langu, hata malango ya kuzimu hayataliweza. Wewe unalia unasema watu hawanielewi, watu wananichukia, watu wananisema. Yesu hakueleweka mpaka leo, wengine hawamuelewi mpaka leo.
Wayahudi alikozaliwa mpaka leo wanakupeleka kijijini kwake, wanakuambia alizaliwa hapo, lile ndio holi la kulia ng'ombe, unaona mama yake alikuwaga pale, unaona vyote wanavyo, lakini hawakumuelewa mpaka leo. Wewe unalia ueleweke. Apostle, angenielewa asingenifanya, hatukuelewi. Mwambie jirani hatukuelewi. Sasa ukitaka ueleweke utajaza huzuni, utakana uchungu. Roho wa Mungu atanyamaza, atahuzunika ndani yako. Kwa sababu gani? Unatafuta kueleweka na wasioelewa. Ukiona mtu ana mahuzuni huzuni, mauchungu uchungu, Roho Mtakatifu alishahuzunika ndani yake. Usikubali kulaumiwa kwamba ni wewe, sio wewe. Afanye vinavyofanyika, Roho Mtakatifu asihuzunike ndani yake, na maisha yatasonga mbele kwa raha.
Amen.
Baba anarudi nyumbani ana raha. Mimi sina hamu ya kula. Mimi siwezi kula hayo matunda. Ni nini? Ni simba. Unajua mnamhuzunisha Roho wa Mungu bure ndani yenu kwa vitu ambavyo havina sababu. Ndivyo vinavyomfanya ahuzunike kuwa unayoyasikia, unayoyaona. Kaa mbali na waleta habari. Nisaidie kumwambia jirani, kaa mbali na waleta habari.
Kaa mbali na waleta habari.
Kilichomletea mateso Ayubu kilikuwa kitu kimoja tu. Ayubu alikuwa amejaa uwepo wa Roho Mtakatifu au wa Mungu, anamjua Mungu wake. Lakini mtu wa kwanza akaja akampa habari, watoto wamekufa. Wa pili akaja. Ningekuwa ningemwambia imetosha, don't bring any more negative report. Nimewahi kukaa nyumbani kwangu siku moja nikawafungia siku 4 mfululizo, siongei na mtu. Hakuna cha mtoto, hakuna cha mama. Sitaki kusikia taarifa yoyote. Nilikuwa natafuta mbinu ya kupita in a certain season bila mtu yoyote kunipa taarifa yoyote ile. Sometimes ukiona mfululizo wa taarifa mbaya mbaya, mfululizo wa matukio yasiyofurahisha, fumba masikio useme simu nilikununua na kuzima, sitasikia taarifa nyingine, acha ni deal na hii nilionayo. Hauna kifua cha kubeba dunia, hauna huo msuli wa kubeba familia nzima, na hautaweza kusaidia familia nzima uondoe umaskini ndani ya familia hiyo. Yesu alisema maskini mtakuwa nao siku zote. Kwa huyu anakuja anakuambia hivi vimekufa, huyu anakuja hichi, unaanza kuwa na huzuni. Apostle, yule ndugu yangu amekuwa, yule amekuwa. Wewe sio Yesu. Ndiye aliyebeba mizigo ya ulimwengu ya dunia, na yeye kamlemea. Biblia inasema akaanguka. Alianguka kwa kuibeba ile dunia. Akafika wakati alimelemewa kabisa, wanaona hawezi, wakamkamata jamaa Yusufu, wakamwambia msaidie kubeba huo msalaba. Akautoa mwingine aubebe kwa muda. Wewe unataka ubebe yote. Keep taarifa zingine, close yourself, sema Mungu nakukabidhi watu wako, shughulika nao, shughulika na hali zao.
Amen.
Tunza Roho wa Mungu ndani yako.
Amen.
Ukimhuzunisha Roho wa Mungu hautazaa tunda la Roho. Hautaweza kupenda watu. Kwa sababu gani? Unayoyasikia yanakukera, yanakukwaza. Wale wale waliowasaidia wale ndio utakaosikia wamesema maneno mabaya juu yako. Will you still love them? Saidia kumuuliza jirani, ungesikia tunayokusemaga wewe ungenipenda? Kwanza ungekaa karibu na mimi. Huyo huyo rafiki yako, huyo huyo mnayekaa naye, kama mnavyopiga naye story, mnavyopeana ubuyu, akitoka kwako anakoenda ana rafiki yake ambaye si rafiki yako, wakikaa wanapeana ubuyu juu yako. Oh. So ungejua yale wanayosema ukiwa haupo, unajua utashindwa kumpenda, utasema apostle kweli bila na kweli na upendo, lakini huyu ameshindikana. Vingine viache usivisikie, taarifa zingine zikupite mbali.
Yes, sir.
Na waombea watu wa Mungu siku ya leo, taarifa mbaya zipite mbali nanyi.
Oh, yes, sir. Amen.
Taarifa za vifo zikae mbali na familia zenu.
Amen.
Taarifa za kupoteza zipite mbali.
Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Sema, e Roho Mtakatifu, nikinge na habari mbaya, niweke mbali na matukio mabaya kwa jina la Yesu Kristo.
Ee Roho Mtakatifu, kinge na habari, niweke mbali na matukio mabaya kwa jina la Yesu Kristo.
Sema amen.
Amen.
Wewe unafikiri kwa nini Biblia inasema linda moyo wako kuliko vyote vilindavyo? Why do you think the Bible says so? Kwa sababu ndiko zitokako chemichemi za uzima. Kwa nini waambie linda moyo wako? Guard your heart. Pale ndio makao ya Roho Mtakatifu. Ukiuacha uingize kila kinachokuja, utazidiwa, utalemewa. Mtoto wa miaka 15, 20, miaka 30 unasema una pressure. Ah, umetoa wapi pressure? Miaka 25 na pressure 30. Hayo magonjwa ni ya wazee, wana madeni ya benki hayalipiki, wanadaiwa, walishatapeli watu huko, kwa hiyo wanafukuziwa, wanataka kufilisiwa. Huyu akiwa na pressure anaeleweka. Ana biashara alifanyaga, amewekeza, kwa hiyo wote tunajua amewekeza kihalali. Ghafla serikali inabadilika, inaingia awamu nyingine, wanaanza kusema hebu tufuatilie tuone mambo haya. Anaanza kuogopa sasa, maana vitu vya kuficha. Miaka 20 na pressure. Pressure. Na ukijiuliza pressure ni za nini? Boyfriend. Yaani Roho wa Mungu anahuzunika ndani yako kwa sababu ya boyfriend. Kaache kaende akaitwi oxygen. Furahia maisha yako. Jipambe vizuri uendelee kuja kanisani. Unaacha kuja kanisani kwa sababu kama mlikuwa mnakaa pamoja kanisani, jifanya hakuna kilichotokea. Hama ukae upande mwingine. Ukitaka karibu kabisa pale na Mama Warren, hama hata city. Maisha yasonge mbele. Usimuhuzunishe Roho. Mambo unayoyatafakari yanamuhuzunisha Roho ndani yako. Na mimi nimekupa mfano mwepesi sana. Ukitaka kujua Roho wa Mungu amehuzunika ndani yako, wewe jione una furaha kiasi gani. You're very sad and miserable. Mawazo unayoyaingiza yale yanamuhuzunisha Roho. Why? Ndani yako ndio makao yake. Ndio maana unapaswa kulinda kila kinachoingia ndani kisi affect uwepo wa Roho Mtakatifu ndani yako. The thoughts you have. Sometimes mambo mabaya yanatokea na hujayasababisha. Sometimes mtu anakuinukia kazini kwako. Sometimes unatishiwa tutakuachisha kazi. Kama kuhuzunika hakuwezi kutatua, furahi, Mungu akusaidie ukiwa unaendelea mbele.
Amen.
Hey, kuna watu wanafurahia maisha wakikuona una huzuni. Wape huzuni kwa kutokuwa na huzuni.
Amen.
Na ile furaha haitoki nje, inatoka humu ndani. Haitoki nje. Roho Mtakatifu as long as hajahuzunika ndani yako, watu watashangaa, huyo mama ni kachawi, mbona tumekafanya vituko? Na Roho wa Mungu ndani yangu ana raha, anafurahia, anaburudika ndani yangu. Ndio siri ya watu walio na furaha yao. Watu watakuita majina yote kwa sababu wanaona vyote shetani anavyokufanya havikuaffect. Tunza Roho Mtakatifu ndani yako na shetani atashindwa juu yako.
Amen.
Mimi nikiona mtu anamnyoshia vidole, yule ni mchawi. Kama si mchawi kweli, najua siri ni moja. Roho wa Mungu anaikaa ndani yake.
Yes.
Mumemuandama sana na bado anayo. Mumemuandama sana na bado anapata hela zake. Mumemtukana sana na bado anawekeza. Mumemtukana sana na bado anakuja kazini. Mnamtukana sana na bado anapendeza. Anadharaulika na familia na bado yuko town. Mwambie jirani yako, sitoki town mimi. Toka town nenda town. Powerful. Siri ni Roho wa Mungu ndani yako. Wewe linda uwepo wa Roho wa Mungu ndani yako.
Amen.
Mawazo ya akili yako ya moyo wako yapalilie uwepo wa Roho Mtakatifu. Sawa, una madeni. Kwa hiyo ukikapo ukahuzunika ukanyosha mdomo, ndio yanalipwa. Kabisa hapo sasa nielewe mimi ninavyodaiwa. Mimi ndio nilikopa. Wewe vipi wewe? Furahi Bwana. Biblia inasema furahini katika Bwana, tena nasema furahini.
Yes.
Na kuja kaka anasema huenda ataniona niombee. Nani aje kwako Mama Mnuna? Mama Mnuna ni jina la mtu. Ni jina hilo? Sio jina la mtu? Hebu mniambie nisije nikawa nakwaza Mama Mnuna humu ndani. Ni jina, kuna mtu anaitwa Mnuna? Hakunaga? Nisaidie kumwambia jirani usiwe Mama Mnuna, kama ni baba mwambie usiwe Baba Mnuna. Furahi katika Bwana. Unavyovilisha roho yako vinaamua Roho wa Mungu ahuzunike au la. Unanisikia watu wa Mungu?
Oh yes sir.
Ukikaa kusoma magazeti ukaacha neno la Mungu, ukikaa kuangalia katuni, vyote unavyoviingiza ndani yako vinaamua uwepo wa Roho wa Mungu uwe. Ukikaa kujilinganisha na watu wengine utamhuzunisha Roho. Kumbuka tumesema yeye ndiye anayekupa vipawa na karama. Kama hajakupa karama hiyo, usijilinganishe. Don't be sad kwamba hauna. Furahia kila alichokupa. Kila unapotafuta kujilinganisha na mwingine, utaanza kuhuzunika kwa sababu huwezi kupata yule alichonacho. Utaanza kuhuzunika kwa sababu haufikii pale yule anakofika.
Utaanza kuwa na huzuni kwa sababu wewe hauko kama yule. Lakini aliyekufanya kuwa jinsi ulivyo ni Roho wa Mungu, anakujua vyema. Unavyovihitaji amekupa, usivyovihitaji hajakupa. Mnaona huyo baba huyo? Mnajua huyo admin huyo ni mdogo kuliko mimi kiumri. Ona kitambi. Imagine huyo bwana, nianze kusema nami ningerefuka niwe kama yeye, nianze kufunga na kuomba Roho wa Mungu nirefushe kidogo, nifunge 30, nifunge 40, niende 90. Mnajua nitaishi na huzuni ndani ya mji huu. Kila nikimuona kitakuwa kinaniuma. Ningekuwa kama yeye. Ndevu zina ushirikiano, za kwangu zimekataa na haliniumi. Unajua kuna wengine mna mifungo mnayofunga na imetokana na roho kuzima ndani yako. Wewe unafikiri unafunga ili vitokee, kumbe Roho Mtakatifu anasema huo mfungo siendi. Unapoumaliza ndio mambo yanazidi kuwa mabovu kweli kweli. Hicho unachomlazimisha Roho wa Mungu akizalishe maishani mwako, je, ndicho anachotaka kizaliwe kwako? Wewe anakaa ndani yako, ndiye anayekujengea tabia ya Kikristo, ndiye anayekupa vipawa na karama, ndiye anayesababisha tunda la Roho lizaliwe kwako. Sasa unayoyatamani walionayo wengine ndiyo anayotaka uwe nayo. Kila unapojilinganisha na watu utakosa raha na furaha ya kweli.
Yes.
Na kutaka kuja siku watu wote tufanane, tuko kama hivi vidole vitano, kila kimoja akifanani na mwenzie na kina kazi maalum, na hakuna kinachogombana. Ningekuwa huyo, ningekuwa huyo. Ndivyo tunavyopaswa kuishi hata tukiwa ndani ya mwili wa Kristo. Tunapaswa kujitambua hivyo hivyo. Useme ni dole gumba, sina ugomvi. Yaani kila mmoja ishi pale Roho wa Mungu alipokuweka. Tunza Roho wa Mungu ndani yake, akiwa anabubujika, akiwa na raha na amani na wewe.
Amen.
Si kwa sababu wale watu ni wabaya. Roho wa Mungu ndani yako amehuzunika. Kwa hiyo hauna nguvu itokeayo mle ndani kukupeleka mbele. Unatafuta watu wa kutia moyo from outside, and you can never be driven spiritually by an external force. If it is spiritual, the force should come from within. Chochote unachokifanya kama kina Mungu, lazima ile nguvu itokee ndani. Wewe kama wewe amka asubuhi baridi kali useme no na kazi za kufanya. Wengine wamelala, lakini wewe una msukumo wa aina yako kutokea ndani. Watu wanakuuliza unaweza wezaje? Naweza. Muulize watu wanaoenda gym. Unafikiri kwenda gym ni mchezo? It needs an internal drive, discipline ya ndani. Wewe useme sitakatisha, sitaishia njiani. Nimeambia na kitabu nawaandikia, mkasome, katawa fresh na katawasilia maisha, kanaitwa Siri ya Kutokuishia Njiani.
Amen.
Kwa nini Mungu hakutuacha katikati ya yote? Kwa nini hatukuishia njiani? Kwa nini hatukukatiza safari? Do you have that power? Mstari niliyowasomea tukiwa tunaanza somo la Roho Mtakatifu lilisema hii ni siku ya dhiki, siku ya shida, kwa sababu watoto wa tayari kuzaliwa, lakini hakuna nguvu ya kuwazaa. Hakuna nguvu ya kuvizaa. Ile nguvu inatoka ndani ya kuvizalisha. Wengi mna vitu mnatamani mvifanye, una plan, unatamani usome, una kampuni, una mahusiano, una biashara, una huduma, una karama za Mungu, lakini mle ndani ulishakauka. Kwa hiyo kabla hujasema ni wale, deal with your internal being, deal with your inner man. Nguvu ya kuvisukuma hauna tena. Roho wa Mungu ndani yako amehuzunika, maana yeye ndiye msaidizi wako, ndiye anayekuwezesha. Na huwezi kufanya kazi na watu walionuna. Katika masomo ya biashara, ukisoma somo la marketing, kuna moja ya maswali ambayo wanapenda sana kuyauliza, sio kama ni kumtega au kusaidia wale wanafunzi. Wanauliza swali, kati ya mfanyakazi aliyenuna na mteja aliyenuna, yupi bora kuwa naye? Mteja aliyenuna? Mfanyakazi aliyenuna? Kati ya mteja mwenye furaha na mfanyakazi mwenye furaha, yupi mzuri kuwa naye? Kwa nini mfanyakazi? Kama yeye hajanuna, atasababisha mteja amekuja na mahuzuni, anaingia ndani ya duka yake ana makasiriko Pro Max, hasira kama hii. Nguo ngapi? Mbona mnisikilizi nyie? Hii ni ngapi? Shilingi ngapi wewe? Yaani ametoa na mahasira yake yote amekuletea dukani kwako. Akikutana na wafanyakazi wachangamfu, Watamwangalia na watamuhurumia. Ataanza kujionea aibu kwamba watu naogombana nao wako tayari kunipokea tena kwa raha. Mimi nafoka, wao wananituliza. Mama, we, immediately anatoka ndani ya lile duka. Kama ni mama mnuna ataondoka na hukumu kwamba wale watu nimewambia maneno magumu, lakini sikupaswa kufanya hivyo. Kama sio mama mnuna atatoka mle ndani, he's brightened up. Anasema bora nimeingia lile duka bwana. Pale safi. Sasa imagine Roho Mtakatifu anapaswa kukusaidia, kahuzunika ndani yako. Turudi kwa swali letu lile. Roho wa Mungu anapaswa kukuwezesha, kukusaidia, kukupa bidii, kukupa msukumo wa ndani. Ndani yako yeye ameshahuzunika. Utakutana na watu wengi wote walaumu, sasa yule ni mbaya. Mfanyakazi wa ndani yule anayekusukuma kanuna. Kila anayekuja kwako anakuwa influenced na yule aliyeko ndani yako. Kimjazacho mtu ndicho. Kwa kama aliyekujia ndani ni wa huzuni, ni wa uchungu, ni hasira, anatafuta kulipiza kisasi, anatafuta kukuadhibu, huwezi kuchumbiwa mahusiano yakaenda. Utaanza yule mwanaume hafai, yule mbaya. Wewe unapaswa kudeal na wewe, pona na urejeshe uhusiano wako na Roho Mtakatifu. Kila kazi utapewa, utaondoka, wale hawanilipi vizuri, wale watu, mbona wengine wako ndani ya ile kazi, mbona wao hawaondoki? Lile kanisa baya, wewe hapo swali ninyi hamjui tu. Mbona wengine wanasema ni wa kwetu? Wewe una shida gani wewe? Wewe una shida gani? Ninyi hamjui tu, hamjui, unataka unijue ili iweje? Umekuja hapa kunijua mimi kumjua Yesu. Huyo huyo anayesema mbaya hafai, kuna mwingine yani apige hatua mpaka atafute namba 0767 626589. Akituma kamesa sasa, as long as mchungaji wangu ameipata, hii imeisha. Mimi sitoi tena, sitoi mchango wangu. Kuna wengine hata bila kuomba mchango wanakuja wenyewe wanasema, Apostle, hii hela mimi naileta, mfanye kazi ya kanisa. How come in the same church watu wanaokaa chini ya mtumishi huyo huyo mko different? Ni kitu hichi, Roho wa Mungu ndani yako na ndani ya mtu yule. So mtoe vidole na kulaumu watu, kukosoa, kutukana watu. Wewe kama wewe, tunza Roho wa Mungu ndani yako. As long as bado anabubujika, kuna mambo utayaona, utaweka mkono mfukoni upite kama uyaoni, upige na mruzi. Ya utakutana nayo. Shetani anajua kukutega vituko vya kukukasirisha, kukuhuzunisha, kukuondolea raha. Utakasirika, utaanza kutukana, watatoa simu, watakurekodi, ujikute uko TikTok unatukana watu. Tunza Roho wa Mungu ndani. Vitu vingine vione kama hujaviona, hii Roho wa Mungu ndani yako asihuzunike.
Amen.
Kazi zako haziendi, hauna furaha ya kwenda kazini asubuhi, umekosa raha ya ndoa yako, umekosa furaha ya hao watoto wako, kwa sababu Roho wa Mungu ndani yako amehuzunika. Sio huyo unayemsingizia, no, Roho wa Mungu ndani yako amehuzunika. Ndio maana kuna wengine hilo wanaolalamikia wakikutana wanakuambia, lakini mbona hili ni jambo simple. Kwa nini wao wanaliona ni simple? Roho wa Mungu ndani yao hajazimika. Wewe unaona ni baya, gumu, halifai. Roho wa Mungu ndani yako kanyamaza. Mnisikilize watu wa Mungu, jitahidi usipoteze uhusiano, urafiki, ushirika, ushirikiano na Roho Mtakatifu.
Amen.
Yeye ndio nguvu yetu, ndiye anayetupambania kutoka within. Ukimpoteza Roho Mtakatifu kwako, you have lost everything. Umenielewa vizuri?
Oh yes.
Tumeelewana?
Amen.
Ukienda na maisha ya kuwa na mashaka juu ya Roho Mtakatifu maishani mwako, unamuhuzunisha. Kila unapomdoubt kuwepo, umemuhuzunisha. Whenever you doubt his presence, unamuhuzunisha. Kwa sababu gani? Yeye ndiye afanyaye